Ally Kamwe alifafanua vizuri zaidi juu ya hii issue. Watu wengi sana wamekuwa wakiibeza Yanga juu ya mpinzani ambaye wamemchagua kuja kusherehesha katika siku ya kilele cha Mwananchi. Wamemchagua Bandari. Watu wengi sana walikuwa na doubt Bandari mbona sio kama level ya Yanga. Lakini Ally Kamwe alikuja kufafanua vizuri zaidi. Kwanza akasema kulingana na namna ambavyo ratiba iko na hapa Tanzania na Kenya na East Africa kulikuwa na michezo ya CHAN inaendelea, na kulingana na nchi nyingine ambavyo kwa sasa ratiba iko, nchi nyingi tayari ligi zimekwisha anza. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwao zaidi kupata mpinzani ambaye watakwenda kucheza naye katika kilele cha siku ya Mwananchi. So walichokifanya wakamwandikia mpinzani wao ajadi barua Simba Sports Club, lakini barua Simba Sports Club wakala nyoya, barua haijajibiwa mpaka leo. Sasa
Yaani kwa maana kama siku wananchi wacheze wao kwa wao.
Ya, Ally Kamwe aliuliza mnataka tufanyaje kama huyu ambaye mnamuita ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, ndio tumemwandikia barua kwamba tuje tuchuane naye kiwanjani, tujipime naye, si bora tuje tujipime naye kiwanjani, lakini kala nyoya. So kwa mujibu wa maelezo ya Ally Kamwe, timu ambayo ilikuwa imekubali na iko tayari kuja kucheza katika mchezo huo ni Bandari FC, na ndo hawa ambao kesho watacheza mchezo huo.
Sawa.